Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri mezani kwetu, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, ili nawe uweze kuwa sehemu ama uweze kuwa familia ya Zoomer Online TV. Karibu sana niweze kukusogezea taarifa za kimichezo, na miongoni mwa habari ambazo nimekusogezea kwa leo mtazamaji wa Zoomer Online TV ni habari ambayo inamhusisha mchezaji Bernard Morrison aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Young Africa na sasa akikipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kuibuka kinara. Lakini pia niko na habari ambayo inamhusisha Clatous Chama, Luis Miquissone pamoja na Meddie Kagere. Zote hizo nimeweza kukusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV ili uendelee kuwa sehemu ya familia na uendelee kupata habari ambazo zinatufikia. Basi moja kwa moja tuanze na habari ambayo inamhusisha Bernard Morrison, mchezaji huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Yanga na sasa akiwa ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Amewezaje kuibuka kinara? Habari hiyo niko nayo na ndo hii nakuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV, ambapo meneja mkuu wa Simba ambaye ni Patrick Rweyemamu ameweza kusema kuwa hapati usumbufu wowote kutoka kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club ambaye ni Mgana Bernard Morrison. Mgana huyo akiwa anaichezea Yanga, inasemekana kuwa alikuwa akiwafanyia vihoja pamoja na usumbufu viongozi ama uongozi wa timu hiyo kabla ya kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye msimu wa mwaka 2020 2021. Kati ya vioja na usumbufu ambao aliwahi kuufanya akiwa na klabu ya Yanga ni kuondoka kambini bila ya ruhusa kutoka kwa uongozi wakati timu hiyo ikiwa kwenye hoteli moja Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini pia akizungumza, Rweyemamu ameweza kusema kuwa anafurahishwa ama amefurahishwa na nidhamu kubwa anayoendelea nayo mchezaji huyo Bernard Morrison tangu aweze kujiunga na klabu ya Simba. Hivyo anasema msimu huu utakuwa ni mzuri, lakini pia amesema kiungo wake huyo anaishi vizuri na ushirikiano wake ni mzuri kutoka kwa wachezaji wenzake na benchi la ufundi, lakini pia viongozi hasa wakiwa kambini. Hapa namnukuu, anasema Morrison mbona yuko freshi, hana tatizo na mtu, anaishi vizuri na wachezaji katika maisha ya tofauti nje na ndani ya uwanja, hivyo kwangu najisikia furaha. Tangu Morrison alipojiunga na Simba hakuwahi kuleta usumbufu wowote zaidi ya kutoa ushirikiano kwa wachezaji wenzake na kila jambo linalotokea ndani na nje ya kambi. Morrison ni mcheshi anayependa kujichanganya na wachezaji wenzake zaidi, hajawahi kuleta usumbufu wowote ndani wala nje ya kambi, na kwangu ana nidhamu ya hali ya juu. Aliweza kusema hivyo Rweyemamu ambaye ni meneja mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo ndivyo ambavyo Bernard Morrison amezidi kung'aa ama amezidi kuonekana na nidhamu zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tofauti na mategemeo ya waliokuwa wengi wakidhani kwamba huenda Bernard Morrison akaisumbua klabu ya Simba, na wengi walizungumza kwa maana kwamba hatochukua muda mrefu akiwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi atakuwa ameshaanza kuonyesha vioja ambavyo aliwahi kuvionyesha akiwa na klabu ya Yanga, jambo ambalo imekuwa ni tofauti zaidi. Lakini pia nilikujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV, niko na taarifa ambayo inamhusisha Clatous Chama ambaye ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ameweza kuonekana ama ameweza kung'ara zaidi katika mchezo ambao uliweza kupigwa dhidi ya Biashara kwa kuweza kufunga mabao mawili, lakini pia kuweza kutengeneza pasi iliyozalisha bao moja. Chama alifunga bao la kwanza akimaliza pasi ya Luis Miquissone, akifanya hivyo pia katika bao la pili, huku mshambuliaji aliyepewa nafasi ya kuanza kwa mara nyingine Meddie Kagere akiweza kufunga goli la tatu kabla ya pasi ya Chama kumpa nafasi Chris Mugalu kuweza kufunga goli la nne. Miquissone alifanya makubwa kwa kutoa pasi tatu za mabao, lakini Chama aliteka mashabiki kutokana na aina ya mabao yake na kiwango chake kwa ujumla. Kocha Sven Vandenbroeck Alikuwa na mpango tofauti wa kuhakikisha anailazimisha Biashara kuwapa nafasi ya kucheza soka lao. Mfumo wa 4-3-3 ulionekana kuwa bora kwa kila mchezaji wa Simba ndani ya uwanja, huku mkimbio wa Chama pamoja na Miquissone ikiwa na faida kutokana na uelewano wao mzuri pale walipokuwa uwanjani. Miquissone anaweza kuwa mchezaji bora wa mechi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kujua kila aina ya mchezaji mwenzake uwanjani, anataka mpira wa aina gani, na mara nyingi amekuwa akitoa pasi bila uchoyo, pasi ambazo pia zimeonyesha matunda kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Utulivu wa wachezaji wao ama utulivu wa wachezaji wawili ambaye ni Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama ulikuwa na faida kubwa kwa miamba hiyo ya soka na kuwasahaulisha mashabiki wake kiwango kibovu katika michezo miwili iliyochezwa dhidi ya EFFC pamoja na Mtibwa Sugar na kuweza kuvuna alama 4, tatu zikichukuliwa kwa EF huku moja ikichukuliwa kwa Mtibwa baada ya kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Unaweza kusema pia kwa sasa Simba inakuwa katika kiwango chake. Chama ndiye mchezaji hatari zaidi na kumwangalia ama wa kumwangalia kutokana na kuwa na kazi zaidi ya moja uwanjani. Kocha wa zamani wa Prison Mohamed Adolf Richard alisema Simba ilicheza vizuri, huku akikiri Chama ni mchezaji mwenye akili ya soka na akimsifu Miquissone kuwa na kipaji pamoja na kasi. Hapa namnukuu, anasema walicheza kwa kiwango bora sana na hata muunganiko wa Chama pamoja na Miquissone ulikuwa mzuri kutokana pia na uwanja waliocheza. Uwanja wa Taifa unahamasisha wachezaji kucheza mpira mzuri, kwani hata timu za mikoani zinapokuja kwenye uwanja kama huku zinafurahia kucheza pale, na ndiyo maana uliona wachezaji kama Chama, Miquissone walikuwa katika ubora wao, aliweza kusema Richard. Lakini pia kocha Mrage Kabare alisema Miquissone na Chama ni wachezaji wazuri, lakini walikuwa bora zaidi juzi na kuchangia kwa kiasi kikubwa ushindi wa timu yao. Hapa namnukuu, naye anasema wote walicheza pamoja katika mechi ya Mtibwa, lakini uwanja haukuwa rafiki kwao, na ndiyo maana nasema ni lazima wapambane hata katika viwanja kama vile. Lakini katika mechi iliyopita KMC iliweza kurudi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kwa mabao 2-1 yaliyofungwa na Laurent Lusajo dhidi ya Mwadui FC kwenye uwanja wa Mwadui Complex huko mkoani Shinyanga. Na mtazamaji wa Zoomer Online TV, nilikujuza pia niko na habari ambayo inamhusisha mchezaji Meddie Kagere. Ni baada ya kutokushiriki ama kutokucheza katika mechi kadhaa ambazo zimepita. Hivi sasa inaonekana tena Meddie Kagere ameweza kurudishwa katika nafasi yake aliyokuwa akiichezea katika msimu uliopita, jambo ambalo limeweza ama limesababisha Meddie Kagere kuweza kuipatia pia ushindi wa goli moja, akifunga goli moja dhidi ya Biashara United. Kiwango ambacho amekionyesha pia Meddie Kagere kimemridhisha kocha ambaye hakuwahi kumpanga kwa muda kidogo katika kikosi cha kwanza, huku akicheza katika kikosi cha pili ama akitokea benchi kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita. Kwa sasa kocha amesema kwamba hana ugomvi wowote na mchezaji yoyote na hajawahi kuwa na ugomvi wowote na mchezaji yoyote, hivyo anachokiangalia kikubwa yeye zaidi ni viwango ambavyo wanaonyesha wachezaji. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kujuze tu kwa sasa wachezaji Meddie Kagere, Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone wameonekana waking'aa zaidi, lakini pia wakitengenezewa mipira vizuri zaidi na Bernard Morrison ambaye ameonekana ni mchezaji mwenye nidhamu anapokuwa uwanjani, lakini pia anapokuwa kambini pamoja na wachezaji wenzake. Hii ni Zoomer Online TV, ni sehemu ambayo kupata taarifa za michezo pamoja na burudani ni jadi yetu, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe mwanamichezo ambaye umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikujuze tu nafasi ya kufanya hivyo uko nayo ili uendelee kuwa familia ya Zoomer Online TV. Ukiwiwa zaidi, basi unaweza kutuma comment yako nasi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kulike na kushare pia utakuwa umefanya jambo la busara na jambo la mbolea zaidi. Hii ni Zoomer Online TV.